Kutafsiri kwa vitendo dhamira yake, ambapo vitega uchumi kutoka nje ya Tanzania vimeongezeka kwa asilimia 42.4. Mheshimiwa Rais pia anaongoza na kusimamia mazungumzo ya vyama vya siasa na taasisi za kijamii kwa lengo la kuimarisha demokrasia ndani ya nchi na kujenga umoja. Vile vile Mheshimiwa Rais anasimamia kwa karibu utawala wa sheria katika nchi na kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata haki wanazostahili kwa mujibu wa sheria bila kuonewa, kunyanyaswa wala kubaguliwa. Mheshimiwa Rais pia amedhamiria kuimarisha uhusiano na nchi zingine na jumuiya ya kimataifa. Kwa sasa mahusiano ya nchi nyingine ni mazuri sana. Mheshimiwa Rais pia ametekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kuimarisha huduma za kijamii kama afya, elimu na miundombinu, ambapo kwa miaka hii miwili ya uongozi wake huduma za afya na elimu kwa maana ya shule na hospitali, kwa maana ya miundombinu na watendaji wake zimeboreshwa maradufu. Uhusiano wa nchi yetu na Misri pia umeendelea kuimarika siku hadi siku. Marais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Abdul Fattah al-Sisi wanashirikiana sana. Viongozi wengine wanashirikiana na wananchi pia wa pande zote mbili wamekuwa wakiongeza ushirikiano wao. Napenda kusisitiza kuwa dhamira ya serikali ya Tanzania ni kuendelea kuimarisha ushirikiano na serikali ya Misri. Napenda pia nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Misri kwa ushirikiano wake wakati wote katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kipekee kuwashukuru waheshimiwa mabalozi kwa ushirikiano wao wa siku zote, lakini pia kwa kushiriki shughuli yetu muhimu ya leo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wanafunzi na wanadiaspora, sio tu kwa kuwepo, lakini pia kwa kushiriki katika maandalizi ya shughuli hii ya leo. Aidha, nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa management na management ya CRDB Bank kwa kushiriki kikamilifu pamoja nasi katika kuandaa na kufanikisha shughuli hii. Baada ya maelezo haya ya shukurani, sasa linafuata zoezi la kuinua glass kwa ajili ya afya za viongozi wetu. Now, ladies and gentlemen, I would like to kindly invite you for a toast for the health of our leaders and success of our countries. So I have to be sure that on the table there is something.